Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ameipongeza serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuleta maendeleo nchini. Akizungumza kwenye daraja la Kigamboni linalojengwa na serikali na kusimamiwa na mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, Rais Mkapa amesema ushirikiano huo unaliongezea taifa uwezo wa kujitegemea kimataifa. Taarifa ya Saumu Mavura inaeleza zaidi.
Rais wa Tanzania wa awamu ya tatu kutembelea daraja la Kigamboni kuangalia utekelezaji wa daraja hilo, ambapo kabla ya kuanza kutembelea daraja alianza kupewa taarifa fupi ya utekelezaji wa daraja hilo. Akiwasilisha taarifa za utekelezaji wa daraja, meneja mradi John Msemo amesema kujengwa kwa daraja hilo kumeleta manufaa kwa taifa pamoja na kuwa limekuwa likikabiliwa na changamoto mbalimbali, jambo ambalo limechelewesha kukamilika kwake.
Nilivyosema ilikuwa ni hili la utoaji wa ardhi. Ilifikia mahali mpaka watu wengine walikuwa wametishia kwenda mahakamani, lakini kimsingi right of way ilikuwa ni obligation ya serikali. Kwa hiyo hii ilikuwa tu ni sehemu tu ya kuchelewesha, lakini baadaye hatua stahiki zilichukuliwa na taratibu zilikamilika na eneo hilo likawa available kwa ajili ya mradi ikakamilika. Hapo mwanzoni walikuwepo watu wengi ambao walikuwa wanakataa, baadaye wakareduce wakabaki watu nane, wengine watatu wakapull out wakabaki watano, wawili wakapull out wakabaki watatu. Hao watatu hao ndio actually waliokuja kuwa na matatizo hayo ya kwenda mpaka mahakamani.
Mara baada ya kusikia taarifa ya maendeleo ya mradi wa daraja hilo, Rais mstaafu Mkapa akazungumzia mafanikio ya serikali ya Rais Jakaya Kikwete kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuleta maendeleo nchini.
Lazima tumsifu kwamba aliona umuhimu wake akasukuma na yeye mpaka sasa umetekelezwa kiasi hiki. Lakini zaidi kama ninavyosema ni ujasiri huu wa kutambua, ujasiri wa kuhold on na perseverance, ujasiri wa kuweza kukusanya nguvu za ndani, lakini vile vile kutoogopa kutumia na kukusanya nguvu za nje ya nchi ili mradi inaharakisha utekelezaji wa miradi yetu sisi wenyewe.
Katika ziara hiyo pia Mzee Mkapa ametembelea miradi mbalimbali ya ujenzi wa nyumba zinazojengwa na mfuko wa hifadhi za jamii NSSF, ikiwemo mradi wa nyumba unaosimamiwa na kampuni ya hifadhi ya Dege Eco Village unaotekelezwa katika kijiji cha Dege kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Saumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.